Hapa nimekutana na mzee wa saluti na nataka pia niongee naye kidogo. Aniambie kwanza, hongereni sana kwa kufuzu.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Ilikuwa sio kufuzu tu, lakini ni kufuzu kibabe na kibingwa.
Kishindo yani.
Aha, kwa sababu unapokuwa namba moja kwenye kundi kuna faida mbili. Faida ya kwanza ni kuanzia away alafu kuja kumalizia nyumbani. Hiyo hesabu waga inakuaga vizuri. Alafu faida ya pili unakutana na mpinzani ambaye ni namba mbili sio namba moja. Kwa hiyo tulipokuwa wa pili kwa muda nilikuwa nawafikiria wapinzani kama Zamalek, ASEC Mimosas. Unaona kabisa ni wapinzani ambaye ni kama ni heavyweight. Lakini wa kwanza tunasubiri wapinzani ambao ni wa kawaida tu, japo mashindano ni mashindano. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili nina ujumbe kwa watani hapa. Gusa achia kwa heri. Gusa achia kwa heri. Kwamba quarter final is not for everybody. Wakati ambapo kipindi Mo hajaingia ilikuwa Simba ya mbali sana, yani kwenye renki za kafu ilikuwa mbali sana. Lakini na alivyoingia akaweka ndoto kwamba hii club nataka iwe ni tishio barani Afrika. Na bado lakini taratibu tunakuja, tuendelee kumpa sapoti na kadha wa kadha. Lakini kupitia media hii kubwa, bila shaka mimi nina mfumo wa no neutrality when injustice prevail. Sinaga mambo ya kuwa neutral wakati mambo ya hovyo yanayotokea. Kuna maswala yanatokea sasa hivi mipirani bila serikali, bila watu wenye mamlaka ya kimpira hasa TFF, bila viongozi wa hivi vilabu kubehave sisi wenyewe kwa wenyewe. Bila shaka katika mpira tunaona huu mpira unaenda katika sehemu mbaya sana. Kinini? Jana yametokea matukio takribani matatu manne ambayo mimi sijayapenda na nitaendelea kukemea, si jana tu, hata kwa timu yangu yenyewe inapotenda matukio ya namna hii, mimi sitokubaliana nayo. Mfano, mshabiki na mwanachama wa Simba Sports Club Dr. Mohamed Hamis anafanya mahojiano, anapigwa kibao without any mistake. Hili sio la kufumbia macho. Ndugu yangu mwingine sijui yuko wapi, Ndonya, kapigwa sasa hivi ngumi mpaka kachanika kabisa. Ni matukio. Sasa hayo ni matukio ambayo yanaonekana tu, lakini kuna matukio ambayo yasiyoonekana. Hapana, mpira upo, kuna kitu kinaitwa soccer tolerance. Yaani katika siasa kuna political tolerance, yani kwamba annoyance brought by others due to political beliefs. Na soka ndio hivyo hivyo, annoyance brought by others due to soccer belief. Yani kwamba uvumilivu wa kimpira pale ambapo unapofungwa unasema okay, I think next time will be better than today. Lakini wewe umefungwa, unaenda kufanya vurugu, unaenda kuwafanyia vurugu. Jamani, hili swala tusilifumbie macho. Hasa kuna mtu mmoja wa ni Stewart wa Yanga anaitwa Carlos. Mkamwambieni hizi tabia hatutozivumilia. Hizi tabia ni za kipumbavu na ni za kishamba. Hatutaki maswala ya namna hiyo. Yaani yeye akishaona ameenda kwa mfano mshabiki wa Simba ameenda kwenye game ya watani, ambapo sisi sio tu washabiki bali ni stakeholder, yani ni wadau wa mpira, tunaenda kuangalia mpira unakuwaje. Anaona kama huyu ni adui, anaenda anamshambulia. Mfano mechi ya Mashujaa alikuwa anataka kuja, nikamwambia bro, hapa usipamie kabisa. Huu mti mkavu umetoka Kigoma huu, angalia, akaogopa. Kwa hiyo natuma salamu kabisa kwa matukio haya ya hovyo yanayotokea katika mpira, si Simba, si Yanga, si Mashujaa, si timu kadha wa kadha, kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Ndio maana katika mpira tuna ile kauli mbiu play fair, be positive. Leo hii haya, ukienda ukamshambulia mtu ambaye tayari ushafungwa, ndio magoli yatarudi. Hicho kitu sijakipenda kabisa, na tunaomba kila mmoja, si kwa Simba, sio kwa nani, kila mmoja awe na mlinzi wa mwenzake na aweze kubehave. Kama unajijua wewe una hasira zako nyingi sana, usiende mpirani, kaa nyumbani, angalia kwenye TV. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay. Okay, labda kwa leo unazungumziaje kiwango cha Elie Mpanzu?
Elie Mpanzu kibisa wala. Of course kwa mechi ya leo utulivu ulikuwa mdogo sana. Yaani katika mpira ni mchezo wa wazi ambao unaonekana. Yaani unaona kabisa anticipation yake ni nzuri.
Ila end product inakuwa mbaya. Kapata mali kama tatu, yani unaweza kusema this is dangerous attack, lakini anafanya anti-clockwise. Lakini katika mchezaji tunasema kuna kitu kinaitwa follow the process, trust the process. Yani mchakato ndio una determine. Kuna kitu waga ambacho naona kwa Elie Mpanzu bado anataka waonyeshe mashabiki kwanza nifunge ili watu wanani hapa, na mpira haupo hivyo. Mchezaji ili kuwa mzuri, mchezaji si kufunga magoli tu, mchezaji ni composure. Na Elie Mpanzu uzuri ana faida nyingi sana mpirani. Kwanza tunasema huyu ni versatile player, ni mchezaji ambaye anacheza namba zaidi ya moja. Hilo ni la kwanza. La pili, ana uwezo wa kupiga mashuti mguu wa kulia na mguu wa kushoto. Yaani kama enzi kipindi mimi nacheza.
Wewe.
Mimi nilikuwa ni hatari. Yes, ana uwezo huo. Lakini cha tatu, ana uwezo wa kufanya nini? Wa kupunguza. Yaani ile man to man ana uwezo wa kufanya nini? Wa kupunguza. Kwa hiyo ni mambo madogo tu ambayo kocha ndio ana yani ndio nani yake, yani wazungu wanasema dance according to the tune. Cheza kulingana na ngoma inavyopiga. Kwa hiyo mimi ngoma yangu ipo kishabiki shabiki sana ambao naangalia mpira nini, lakini mwalimu ndio anakuwa anaona zaidi. Kwa mfano leo nilipokuwa naangalia mpira nikasema Edwin Charles Balua alikuwaga kipenzi sana cha kocha. Mbona hayupo? Leo tukawa tumemuona. Kwa hiyo walau kidogo kidogo anakuja, lakini si Mpanzu yule ambaye mara kwanza tulikuwa tunamwimba sana, ila I think kadri jinsi ambavyo nani anavyoenda nani nadhani atachanganya. Bado tunaona kuna nani, Dr. Mohamed, Dr. Mohamed, Dr. Mudi, Dr. Mudi,
Dr. Mudi.
Dr. Mudi. Unaona? Sasa kitu ambacho ninachokwambia watu washabiki inatakiwa wampe mtu moyo, wampe support, wampe mchezaji support ili afanye nini? Aweze kunani, kwa sababu sisi washabiki ndio tunaweza tukamdemoralize mchezaji. Mfano Joshua Budo Mutale alikuwa yani amekuja kwa jina kubwa, kadri siku zinavyoenda tukawa tunafanya nini? Sisi wenyewe tuna demoralize mchezaji badala ya kumpa muda. Wewe angalia katika watani zetu, Prince Dube bado ni mchezaji ambaye yani ni wa kiwango cha chini mno. Alifunga mechi kadhaa, mechi mbili tatu hivi, wakaanza kumpamba, lakini tunaona sasa hivi ni kama gari la mkaa, trip shamba trip garage, bado ni yule. Kwa hiyo Simba pia hili kitu kinaumiza sana wachezaji wetu. Kama unataka kukosoa, kosoa kwa hoja na weka way solution, tunafanyaje au tunapeleka maoni gani kwa viongozi ili waweze kufanya nini, waweze kuzingatia huo mchakato. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay, sawa. Gusa chia, twende robo finali. Jana Young Africans wameishia njiani.
Kwanza jamani, wote tuseme inna lillahi,
Inna lillahi wa jun.
tuseme inna lillahi inna lillahi rajiun.
Wa lillahi rajiun.
Mtani mwendo ameumaliza. In short, mimi nisifiche, yani mimi nilifurahi tena furaha isiyo na kifani. Hiyo yani hiyo tusiwe waongo kabisa kwamba uzalendo, hapana. Uzalendo ni timu ya taifa.
Kwa Yanga hapo tunafunika vuvuzela hivi.
Ndio maana katika mechi za kimataifa ndio maana unaona na skafu yangu ya bendera ya Tanzania. Kwa hiyo haya ni mashindano ya kimataifa, lakini huwa timu ya taifa ndio inakuwa uzalendo. Mimi pale ambapo mtani anapoteseka, mimi ndio naona raha. Kwa sababu mtani anapofanya vizuri wanakuja kunisimanga. Yaani na watani zangu wakina Lastborn, wakina Lastborn Kevo, wakina Meida, wakina sijui wakina Enjo Misana, kadha wa kadha. Wanakuwa wananisimanga, wananinyanyasa nini. Lakini hapa wanapokuwa wanateleza na wenyewe, na mimi wanasema kwenye uzia unapenyeza rupia. Kwa hiyo na mimi nikasema hivi, acha nifanye nini? Acha na mimi nifurahi ili mambo yote yaende.